Dr. Frank Hawasi, mjumbe wa kamati kuu na mlezi wa vyuo na vyuo vikuu upande wa Chama cha Mapinduzi, na ningependa aje hapa wasalimie kwa dakika moja, sababu nina hakika wengine hawamjui. Kwa hiyo panda usalimie kwa dakika.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wengine wote ambao mpo kwenye meza kuu, pamoja na viongozi wengine ambao tupo hapa kutoka kwenye taasisi mbalimbali, na vijana wangu wa vyuo na vyuo vikuu wa TAHLISO pamoja na Seneti. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba niungane wenzangu ambao wameeleza mambo mengi makubwa mazito ya kizalendo yaliyofanyika kwenye sekta ya elimu. Bahati nzuri mimi maisha yangu kwa muda mrefu nilikuwepo katika sekta hiyo. Nimekaa sekondari kwa miaka 11, nimefundisha vyuo vya elimu ya juu kwa miaka 18. Kwa hiyo nina miaka 29 naielewa vizuri elimu jinsi ilivyo, changamoto zake, mapito ambayo tumepitia, lakini katika awamu hii tunasema Mungu akubariki sana. Kwa sababu kuna mambo mengi makubwa yamefanyika, na wasioshukuru basi hawa nadhani wana jambo lao. Kwa sababu wote tunashuhudia katika maeneo mbalimbali ya miundombinu, tunashuhudia pia hata katika eneo la mikopo, tunashuhudia pia hata katika elimu bila malipo na mambo mbalimbali yanayofanana na hayo, kuonyesha umuhimu ambao umeupatia Wizara ya Elimu na sekta ya elimu kwa ujumla wake. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi ni mlezi, nikaona kwamba ni vyema niongee mambo matatu kwa ndugu zangu hao wanafunzi. La kwanza ni swala la maadili na ustawi wa taifa. Swala la maadili na ustawi wa taifa. Sasa hivi kuna wimbi ambalo linaendelea ndani ya taifa, hususan mapenzi ya jinsia moja. Jambo hili katika vitabu vyote vya Mungu limekataliwa. Hata kama tunadai kwamba kuna usawa wa binadamu, haki za kibinadamu, lakini pia inabidi tuwe na haki ya Mungu. Kwa sababu kama Mungu amekataa jambo hili na sisi tunaendelea kulifanya, kwa maana nyingine tunatengeneza taifa ambalo linakuwa na laana mbele za Mungu, tunatengeneza familia zenye laana mbele za Mungu, na hata wewe mwenyewe unakuwa na laana mbele za Mungu kwa wale wanaofanya. Na kwa sababu ukisoma katika maandiko matakatifu anasema mtu mume asilale na mume kama anavyolala na mwanamke, na mtu anayefanya hiyo wote anasema ni machukizo mbele za Mungu, na anasema watu wa namna hiyo wauawe na damu yao itakuwa juu yao. Kwa hiyo hili ni agizo la Mungu, naomba sana tulizingatie, tulipiganie ili nchi yetu iweze kuwa salama. Lakini jambo la pili katika maadili ni swala la matumizi ya mitandao, na hususan vijana leo hii wanatumia mitandao kutukana viongozi, kutukana serikali yao, kubeza mambo ambayo makubwa serikali inafanya. Sidhani kama mitandao hii iliwekwa kwa ajili ya hiyo. Mtetezi wa nchi hii ni vijana wenyewe. Mtetezi wa nchi hii ni sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tutumie mitandao hii vizuri kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo nataka nizungumze hapa, uwajibikaji na uadilifu. Kuna shida kubwa sana sasa hivi ya watu kuwajibika na kuwa waadilifu. Nilikuwa nasoma mahali fulani anasema kwamba hebu mwangalie chungu ambaye ni sisimizi. Sisimizi huyu anakuwa hana akida, sisimizi hana msimamizi, sisimizi hana mkuu anayemfuatilia. Lakini pamoja na hana akida, msimamizi na mkuu, lakini sisimizi huyu anakuwa na maarifa ya ajabu. Maarifa ya kwanza anasema anaweka akiba ya chakula wakati wa jua, na maarifa mengine anasema anakusanya vyakula wakati wa mavuno. Kwa hiyo kama sisimizi anafanya mambo makubwa bila kusimamiwa, sisi inabidi ni zaidi kuliko sisimizi. Kwa hiyo lipo tatizo kubwa sana la vijana wengi kuto kuwajibika, matokeo yake tunalalamika tu, wakati mafanikio ya taifa hili yanategemea kila mmoja asimame kwa zamu yake. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni swala mtambue kwamba taifa linawategemea. Linawategemea sana katika kuendeleza umoja na mshikamano wa taifa, lakini pia kuwa chachu ya maendeleo katika taifa hili. Baada ya kusema, nashukuru sana na Mungu akubariki.
Nakushukuru Dr. Awasi, nakushukuru sana. Huyo ndio mlezi wenu. Na sikumwambia kama ataongea, lakini nimemsimamisha, wanasema extempore bila taarifa, lakini mmemsikia. Lakini